Ukizungumzia moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na uvumilivu mkubwa katika record label zao, huwezi kuacha kumtaja msanii Ibraah. Ibraah amekuwa moja kati ya msanii ambaye anaipenda sana record label yake ya Konde Gang. Tangu asajiliwe, Ibraah amekuwa mvumilivu mpaka sasa hivi yupo chini ya record label hiyo ya Konde Gang. Tumeweza kuwaona wasanii wengi ambao waliweza kusajiliwa katika record label ya Konde Gang, lakini baadaye uzalendo uliwashinda na wakaweza kuvunja mkataba na kwenda kujitafuta. Tuliwaona wasanii wawili ambao ni Killy pamoja na Rashid waliweza kutoka katika record label ya King Music wakahamia katika record label ya Konde Gang, na watu wengi baada ya kuwaona wamehamia Konde Gang wakafikiri labda Harmonize ataweza kuwafikisha sehemu ambayo wanataka kuifikisha, lakini isivyo kawaida wawili hawa waliweza kuondoka. Killy pamoja na Rashid waliweza kujitoa katika record label hiyo, lakini pia rapa mkali msanii Country Boy aliweza kusajiliwa pia katika record label ya Konde Gang, lakini hakudumu kwa muda mrefu. Uvumilivu ulimshinda na yeye akaamua kujichenga. Lakini Ibraah amekuwa moja kati ya msanii bora sana katika record label hiyo ya Konde Gang, na msanii Harmonize ndiye msanii wake wa kwanza ambaye alimsajili katika record label hiyo tangu ianze kuanzilishwa. Ibraah ndiyo alikuwa msanii namba moja kuweza kusajiliwa katika record label hiyo, na ndiye amekuwa msanii namba moja aliyedumu kwa muda mrefu tofauti na wasanii wengine. Lakini kubwa zaidi, unaambiwa siku ya leo Ibraah aliweza kuitwa BASATA na kuonekana kuwa mkataba wake Konde Gang ni mkataba ambao haupo sawa, yani kuna vigezo ambavyo Ibraah aliweza kusaini bila kusoma, yani msanii Harmonize kuna vigezo ambavyo aliviandika tofauti na makubaliano ya Ibraah, na Ibraah aliweza kusaini mkataba ule bila yeye mwenyewe kuweza kuangalia. Sasa BASATA wameweza kuingilia kati mkataba wa Ibraah na wamehitaji Harmonize aweze kuwasilisha mkataba huo upya ili waweze kuweza kukagua huo mkataba ili Ibraah aendelee kuitumikia record label ya Konde Gang vizuri. Konde Gang imekuwa moja kati ya record label bora zaidi, na wengi walifikiri Harmonize atakapoianzisha Konde Gang Record basi ataishia katikati, tofauti na matarajio ya wengi. Wengi walifikiria Harmonize hataweza kuiendesha record label hiyo, japokuwa wasanii wengi wamekuwa wakiingia na kutoka bila mafanikio ya aina yoyote, lakini Ibraah ameonekana ni mwanamuziki au msanii ambaye ataweza kuleta mafanikio makubwa endapo atatoka katika record label hiyo, na endapo ataendelea kusalia, basi amekuwa ni moja kati ya msanii bora sana ambaye ameendelea kuiwakilisha vyema record label ambayo iko chini ya msanii Harmonize. Sasa sakata hilo bado linaendelea na Ibraah mkataba wake utaenda kuhakikiwa na BASATA ili aweze kukaa sawa na msanii Harmonize pamoja na mkataba wao ambao wameweza kusainishana. Yani wengi tunajua kwenye mambo ya kidokumenti au kwenye mambo ya makaratasi, basi ni swala ambalo watu wengi wanatakiwa kuwa makini sana, yule ambaye ana sign, lakini pia yule mtu ambaye anamsainisha, ili usije ukasign kitu ambacho ukifahamu wala ukielewi mbeleni kina faida gani na madhara gani. Sasa Ibraah, BASATA wameamua kumsaidia, lakini pia wameamua kuleta ule mkataba ili waweze kumsainisha Ibraah upya katika record label hiyo ya Konde Gang. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Ibraah kuanza kusaini upya mkataba chini ya usimamizi mkali wa BASATA? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.